Hamjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana na jioni. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili wala kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana na jioni, ili tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Naam, bila kupoteza muda, acha tuingie kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 4 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2026. Tutazizia hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kama kawaida yetu, bara letu la Afrika hata ulimwengu wote kwa ujumla. Lakini kabla tuendelee na habari zetu, acha tukuombe, kama bado wewe hujajisajili, huenda wewe ni mgeni ama ni mwenyeji lakini bado hujajiandikisha kwenye channel hii, hii ndiyo nafasi yako nzuri ya kujiandikisha. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo, ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, habari zetu tutaangazia huku Sud Kivu katika tarafa la Fizi, Uvira, ambapo Uvira mapambano yameweza kuripotiwa Uvira katika maeneo yanayojulikana kama Mitamba na Bugogoma. Hapo ni Haut Plateau, Groupement Bijombo. Tutakuelezea mapambano hayo yote vile yameendelea, kila kitu kwa kingine. Pia tutakupeleka huku maeneo ya Fizi tukujuze yale ambayo yanayoendelea kuripotiwa baada ya mapambano ya siku kadhaa zilizoacha kundi la jeshi la taifa FARDC kuacha maeneo mengi, lakini kwa sasa kuna habari ambazo zinathibitisha kuwa jeshi la taifa limeweza kudhibiti tena localité ya Bilalombili karibu na Mikenge, kilomita chache sana. Vyama pinzani humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo vyaalikwa ili viweze kuenda kwenye mkutano huko nchini Burundi. Mwaliko ni wa Rais Ndayishimiye kabla maandamano ambao wanayoyapanga yawe mnamo tarehe 8 mwezi huu. Hayo na mengine mengi ndiyo tumekuandalia. Moja kwa moja tuingie kwenye taarifa zetu kamili ambazo tumekuandalia. Vyama pinzani humu nchini vimeweza kuandaa maandamano ambayo ya kupinga serikali ya Bwana Rais Felix Antoine Tshisekedi kwa mradi wa kubadili katiba ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo wanathibitisha kwamba kuwa Rais Felix Antoine Tshisekedi ana mpango wa kubadili katiba ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, siyo lingine bali ni ili aweze kukaa kwenye mamlaka ama kwenye utawala miaka yake yote ya kuishi kwa hii dunia. Vyama pinzani ambavyo vimejikusanya kwenye kundi linalojulikana kama C64 wamesema ya kwamba hii haiwezekani, ni kusaliti nchi. Wamesema maandamano yatakuwa tarehe 8 mwezi huu wa 7 hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini wameweza kualikwa na nchi ya Burundi na Bwana Rais Ndayishimiye Neva Evariste ambaye kwa pia ni kiongozi wa Union Africaine, ameweza kuwaalika ili waweze kuongea.
Umoja ama cha vyama pinzani vimesema ya kwamba hawajajibu mwaliko huo kama wataitika, bali wamesema ya kwamba hayo watayajibu baada ya mkutano wanayoipanga. Je, kubadili katiba wewe unaona ni vipi, ina maana gani? Ambapo CENCO pamoja na mwanasiasa Denis Mukwege ambaye ni daktari pia wameweza kusema kwamba kile ambacho kinachotakikana sio kubadili katiba bali ni kuangazia masuala yanayosumbua raia.
Chers patriotes congolaises et Congolais partout où vous êtes dans le monde, n'écoutez pas les messages fallacieux de M. Fayulu, Delly Sesanga, Jean-Marc Kabund et leurs alliés CENCO, les rebelles, les politiciens robes. Aucun opposant parle sur, ou soit aucun opposant nous rassure ce qui est caché dans la Constitution pour qu'il refuse qu'on puisse les changer. Vous voyez, l'actuelle Constitution, Joseph Kabila, rebelle de son État, avait fait ça expressement de ne plus détailler la superficie de notre territoire national. Aucune part, dans aucun article dans notre Constitution est précis la superficie de notre territoire national. Et puis l'article 217, aucun opposant peut nous lire ça tout. Il parle seulement donc coup d'État constitutionnel, quelque chose qui n'est pas constitutionnel. Vous voyez? Alors, on dit dans l'article 217 que non, le Congo peut céder une partie de sa souveraineté à l'étranger ou soit aux pays voisins pour sauvegarder l'unité africaine. Alors, aujourd'hui, si on donne d'abord, on donne peut-être, prenons par exemple, on prend Lubumbashi, on donne ça à Zambie. Lorsque le conflit se termine, le Congo dit que non, maintenant je vais reprendre mon territoire. Zambie va demander, ou soit au niveau de la justice internationale, il demandera, montre-moi le nombre de kilomètres que tu m'avais donné, parce que ici c'est mon territoire. Et lorsque vous allez dire que non, auparavant Lubumbashi c'était toujours dans notre territoire congolais, on vous dira, montre-nous les nombres de métrages ou de kilométrages que tu nous as donné. Vous voyez? Alors, aussi longtemps que non, la superficie n'est pas bien précisée, peu importe, Angola peut prendre Cabinda, Soudan peut prendre partie des Bunia, Ouganda peut prendre partie de Bunagana, Rwanda peut prendre aussi Goma. Donc la superficie ne se connaît pas dans notre constitution actuelle. Alors, nous avons droit de l'échanger. Parce que cette nouvelle constitution que nous voulons écrire, il faut qu'on détaille la superficie de notre pays et les voisins limitrophes de notre pays. Pour que ça soit, donc, génération en génération, tous les enfants qui naîtront, ils connaîtront que non, nous sommes voisins de tel pays, notre pays a superficie de autant de kilométrages carrés. C'est comme ça. Mais les opposants ne voient pas ça, ils voient seulement, donc comme ils sont poussés par la haine, ils ne voient pas la gestion du pays, mais ils voient seulement la personne de Félix Tshisekedi. Non, c'est pas normal ça. Vraiment, bon, je suis désolé. Et les autres disent que Félix qui a mené le tribalisme dans notre pays. Au tribalisme, ça s'écrit dans le chapitre 4 de la Constitution. Il faut créer des territoires, des communes, des quoi, pour que chacun demeure chez soi et dirige chez soi. Pour tout ça, c'est déjà fédération. Voilà pourquoi on avait mis Azarias Ruberwa pour la décentralisation de notre pays. C'est la balkanisation totale. Pourquoi on a divisé tous les autres provinces, mais on n'avait pas divisé Nord Kivu et Sud Kivu? Parce qu'ils savaient. Vraiment désolé, passer ce message que tous nos patriotes congolais partout ils sont, ils peuvent écouter ça pour comment s'opposer à la démarche de nos opposants, soi-disant opposants sa position. Merci.
Naam, bila kuponda muda tukiendelea na habari zetu, kuna habari ambazo zinasema kwamba upande wa Wazalendo wameweza kutangaza kuwa wameweza kukamata mji ama localité ya Bilalombili mnamo jana leo jioni, mnamo leo tarehe 3. Wamesema ya kwamba baada ya bombardement wakitumia ndege za angani wameweza kukamata mji ama kijiji ama localité ya Bilalombili iliyo karibu na Minembwe na Mikenke Centre. Habari zingine zinasema ya kwamba katika tarafa la Uvira kwenye milima ya Haut Plateau huko Groupement Bijombo kumeweza kuripotiwa mapambano makali hapa maeneo ya Mitamba na Bugogoma. Mitamba ni ukipanda mlima wa Kirungu, hapo ukimaliza mlima huo unaingia Mitamba ukielekea Muramvya. Bugogoma ni unapitia njia ya Gafinda unaingia pia Muramvya. Jeshi la taifa liko na mpango wa kukamata Groupement Bijombo kama ilivyo. Hayo ndiyo tulikuwa tumekuandalia. Kwa hivyo nakutakia kila la heri kwa chochote unachokifanya. Asante sana.